Habari kwa leo tuongelee hawa wasanii ambao wasanii maarufu nchini Tanzania ambaye sio wengine bali ni Diamond pamoja na huyu mwenzake Alikiba. Katika upande wa nyota wako vipi hawa watu? Tukija tukiangalia katika upande wa nyota, Alikiba tukija tukimwangalia yeye tunakuta amezaliwa tarehe 26 mwezi wa 11. Kwa hiyo huyu tunapata nyota yake inakuwa nyota ya mshale. Lakini tukija tukimwangalia huyu mwingine Nasibu Abdul, huyu nyota yake ni mizani kwa vile yeye amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10. Sasa je, tuangalie katika upande wa hizi kazi ambazo tushai kuzielezea ambazo kwa kila nyota, tukija tukiangalia nyota mizani, ndani yake huyu mtu anaweza kufanya kazi za sanaa, kuna ushauri na mambo ya michezo tofauti tofauti pamoja na muziki. Kwa hiyo huyu tukija tukiangalia yani tunakuta yani katika upande wa nyota yake anafaa pia kufanya kazi ya hii ya muziki. Lakini tukija tukimwangalia huyu Alikiba, yeye mara nyingi katika mambo ya uandishi, ualimu, michezo. Ndio maana tukija tukimwangalia huyu tofauti yao kubwa hawa, huyu Alikiba ukija ukimwangalia yeye anakuwa anapenda sana mambo ya michezo, kama vile anapenda sana mpira. Kwa hiyo katika upande wa nyota yake inagusia zaidi mtu huyu kuwa ni mtu ambaye wa michezo. Na vile vile ukija ukimwangalia Diamond naye, yani kiuhalisia kabisa anakopo ni mtu ambaye anagusa moja kwa moja jamii katika upande wa muziki. Kwa hiyo hii ni tofauti yao ndogo tu iliyopo yani katika upande wao kinyota baina ya Alikiba pamoja na Diamond. Je, tuje tuiangalie kiujumla hii nyota ya mshale. Nyota ya mshale wanakopo vipi hawa wenye katika upande wa kinyota? Tunasema watu hawa mara nyingi, kwanza hii nyota ni asili yake ni ya joto, vile vile ni watu wenye utukufu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hapa hapa tukija tukiangalia katika upande wa utukufu, tunakuja tunamkuta huyu Alikiba anakopa anapata utukufu zaidi, anakuwa anaheshimika na watu wakubwa zaidi na haswa waliokuwa hapa nchini Tanzania. Na ukija ukiangalia pia anapata heshima kwa watu wazima zaidi ambao wanakuwa na heshima. Lakini ukija ukiangalia katika upande wa nyota hii ya mizani, kwa hiyo tukija tukiangalia hii nyota ya mizani moja kwa moja tunasema watu hawa kwanza automatiki yao huwa wanapenda mambo ya nini ya anasa. Kwa hiyo tukija tukiangalia tofauti baina ya Alikiba na Diamond pia tunakuta kikubwa ni hii katika upande wa anasa. Yani huyu Alikiba ni mtu ambaye anapenda anasa, lakini tofauti na Diamond. Diamond yeye kidogo ameongezeka, lakini yeye kutokana na hii hali yake ambayo alikuwa nayo, kwa sababu watu wa nyota mizani kawaida yao huwa na kwanza wana mvuto, na vile vile huwa wanapendwa, na vile vile huwa wana kipaji cha kuongea, na pindipo ambapo ataongea, ikiwa mtu mwanamume akiongea mbele ya wanawake, basi inakuwa rahisi zaidi kukubaliwa, yani kusikilizwa, tofauti na mtu ambaye anaongea yani mwenye nyota nyingine. Lakini tukija tukiangalia huyu Alikiba nyota yake inakopo, huyu anakopo zaidi, yani ni mtu ambaye anakuwa anajituma zaidi katika majukumu yake. Kwa hiyo anataka afanye kitu ili tu afikie kule anapotaka, na vile vile anakopo ni mtu zaidi wa kujielezea zaidi. Kwa hiyo inakopo katika hali hiyo. Kwa hiyo vitendo zaidi vipo katika upande wa nyota ya mizani. Kwa hiyo tukiangalia tofauti yao tunakuta hiyo. Kwa hiyo tusibabaiki katika upande wa hili. Alikiba nyota yake ni mshale na Nasibu Abdul nyota yake ni mizani, na hiyo ndiyo tofauti yao kubwa zaidi. Usiache kusubscribe channel yetu kwa matokeo mengi zaidi, na tutaelezea mambo mingi zaidi ambayo yanahusu hawa na yanawahusu watu wengine katika upande wa kinyota.